Wanaandamana kwa ajili ya uchaguzi wenu wa kiboya. Wa kiboya. Sasa wanaandamana kwa ajili ya ingekuwa ni Chadema. Wakiandamana kidogo watu wa Gwajima wale pale imewatia polisi, watu wa kanisani. Wako pale Ubungo, umewaletea polisi, wanasali pale kanisani, umebomoa kanisa lingine pale. Watu wako wanaandamana kwa ajili ya hao magrupu yako ulioleta kuchagua watu wabunge na madiwani. Hakuna polisi wote ambaye amewakamata. Lakini chama chochote kile mtu angesema aandamane pale au aseme kitu chochote, ungeitia polisi karibia 100. Na polisi tunaombeni sana, acheni kutumika, acheni kutumika, acheni kutumika kama always iliyotumika na ikatupwa. Msitumike kama always za kike zinazotumika zikijaa damu zinatupwa. Acheni kutumika hivyo. Hiyo nchi ni ya kila mtu. Sisi wa Tanzania tumeongea kuongea, tukosoane. Sasa hivi watu wanaocheza tu kwenye mtandao wanakamatwa. Yaani ni vitu vya hovyo sana. Vya hovyo, vya hovyo, vya hovyo, vinatia sana hasira. Yaani naongea mpaka pumzi yangu inakuwa kama vile ninatamani kupanije nikupasue pasue kabisa. Sio kiongozi unayetufaa kabisa Samia. Hutufai hata kidogo. Kabisa. Kuna mtu mmoja mmoja ambaye akili yake sio nzuri kabisa. Eti anaongea kabisa, eti usalama wa taifa fanyeni utaratibu mkamakamate huyo msichana, huyo Rachel. Ngojeni niwaambieni. Usalama wa taifa hawana akili za kuoza kiasi chote hicho. Kama ni usalama wa taifa ama polisi wanataka kukamata ni majambazi wanaoua watu, wanaoteka watu na kufanya utaratibu demokrasia ya Tanzania iwepo kama kawaida. Hizo ndo kazi zao. Sisi ambao tunaongea ukweli, usalama wa taifa wenyewe unapiga makofi, unashukuru sana, kwa sababu tunaongea kitu ambacho ni real. Haiwezekani leo hii mpinzani yoyote anayetaka kusafiri unaenda kumkamatia mpakani. Yaani mtu akifika mpakani wowote, akifika airport akamatwe airport. That is bullshit. Yaani mtu amekata tiketi, anajua usafiri anaenda lini, anaenda sehemu gani kusafiri, kufanya nini, mnaenda kumkamatia huko. Huo sio uongozi. Samia, lekebika. Lekebika kabisa kabisa kabisa. Tabia ulizozileta hizo za kiboyaboya uache. Na hizo wanasema akili za kuambiwa uchanganye na zako. Huyo Kikwete kama ni bwanako asikushike akili kiasi chote hicho. Wewe ni rais wa nchi. Acha kumia demokrasi na kufunga funga wapinzani bila kosa lolote. Wakitaka kusafiri wakamatwe, warudishwe. Yani hiyo ni hamna, kuwestia time haiwezekani. Na kwa nini wakamate kamate, wamefanya kosa gani? Acha mambo yako akipuuze, meka kwenye shimo. Angalia nchi za jirani wakati wa vita, wote walikuwa wanakuja Tanzania, tunawahifadhi wote, kuanzia Kenya, si Uganda, si Burundi, si wapi, si wa Kongo, si wapi. Lakini ukiangalia hizo nchi zimeendelea, hata barabara, hata majumba, hata mjengo, hata demokrasi kuzidi Tanzania, ambao sisi tulikuwa tunapokea. Sasa hivi unaweka hiki chama wapi? Au unaweka Tanzania wapi? Umeiweka kwenye vita, vita kubwa sana ya Watanzania. Watanzania hatujazoea kuongea, ni wapole, ni waoga. Umetutoa woga we malaya mbovu Samia na Kikwete. Mmetutoa woga wote, tunaongea kabisa na tunaongea kwa maneno mazito. Hata nyinyi yani mnashangaa mambo yanayoongeleka. Sasa nikwambie we changudoa kinya kinya Samia, achana na mambo ya urais, jihuzuru haraka iwezekanavyo. Nyosha mikono juu, achana na taifa letu. National, hufai kuongoza wewe. Hufai, malaya mnuka kuma wewe, hufai.
Na Kikwete msenge baridi hamfai. Nitawaambia kwa maneno makali. Na kwanza Samia, una kesi yako Dodoma. Umevunja katiba ya nchi. Wewe nani? Katiba ya nchi Samia, wewe nani? Samia wewe nani? Who are you? Wewe nani? Yaani umetoka Zenji kuja kuvunja katiba yetu ya nchi. Unavunjia kanisa, unafungia kanisa zote. Hiyo ni mojawapo ya udini unaofanya Waislamu na Wakristo. Haiwezekani mambo ya udini. Sisi wote ni familia. Waislamu ni familia, Wakristo ni familia. Uwe na dini usiwe na dini ni familia. Halafu wewe hivyo vote ujali. Hufai. We mara mbovu kinyakinya Samia, utufai hata kwa panga. Tulikuangalia kidogo ulivyomaliza marehemu Mheshimiwa Magufuli, lakini mnuka kuma ufai. Achia Kikwete, achia Kikwete. Muacheni Tundu Lissu. Muachieni Kikwete. Samia muachieni Tundu Lissu. Nasema na nyie wasenge baridi malambo. Samia hana tofauti, ni msukule. Msukule ametoka dalini. Yeye na Kikwete walinijifungia huko na filana na tombana, kashushwa kutoka dalini wa mwakamata. Salima Kikwete kawakamata wakati wanafilana huko dalini. Sasa akikamatwa na mke wake anamtia mchepuko. Hapo ni nini? Na ni rais wa nchi. Acha kufila na kutombana mara mbovu. Achana na hii nchi. Haiwezekani. Katiba mpya hamtaki kufanya. Halafu sasa hivi mnachokifanya nimesikia mnarekebisha kichini chini toka tuanze kupiga kelele miaka 5 iliyopita. Mmeanza kuwa mnaingia sehemu mnarekebisha ionekane kwamba imerekebika toka mwaka sijui mingapi iliyopita. Acheni uhuni wenu. Acheni uhuni mara moja. Mnalolitafuta litawapata very soon. Na sio mbali mwaka huu. Kwanza mwaka tunaomba mahakama imkamate Samia Suluhu Hassan, imsweke ndani. Kikwete ndani. Familia zao ndani. Akija huyo huyo nani? Makonda ndani na vibaraka wake. Kama nchi wameitafuna vya kutosha, tumewachoka kenge weusi hao kabisa. Msitufanye sisi ni familia zenu mbwanye. Sisi ni familia wa Tanzania kwa Watanzania. Wanachama wao kwa wao CCM Dodoma 2000 wameandamana, hawataki matokeo. Kuda deki. CCM mjitafakari, wewe Kikwete ujitafakari, Samia wewe kinyakinya matakokunuka kumara mamako jitafakari, nchi unaipeleka wapi? Vyama vyako sasa hivi wenyewe anakutaki. Mnachagua watu wenu afu huku nje wananchi wanaandamana. Angalieni Dodoma, watu zaidi ya 2000 chama chao hicho hicho wameandamana kukataa matokeo, hawamtaki waliomchagua wao. Kudadeki hapo bado maraya mchafu, hujui kuendesha nchi. Huyo Kikwete kakuingiza kwenye shimo la taka, huyo bwana yako kakuingiza kwenye shimo la taka, malaya mbovu. Tunataka katiba mpya na vyama vifanye mikutano yao. Hatutaki wanachama au wabunge wa kuchaguliwa na nyie. Hao mlioweka nyie mnaweka pale kama magunia, ila wabunge mnakuwa mmeshawachagua nyie ambao wananchi hawawataki. Sasa utachaguaje mbunge ambaye mwananchi hamtaki? Anaenda kuongoza familia yake, anaenda kuongoza mke wake na watoto wake, anaenda kuongoza babake na mamake. CCM mmefeli pakubwa sana. Tokeni madaraka, hatuwataki. Na usijifanye kelele uzioni, kelele unaziona na zinakufikia. Malaya mbovu, tunaomba mahakama iweze kumkamata Samia Suluhu Hassan na Kikwete wake, wamtie ndani ya familia zao. Hizo ni kansa, ni kansa, ni kansa za taifa. Kansa za taifa hatuwataki.
Rostam Abdulaziz, nimerudi tena kwako. Yaani hii game lazima tuimalize. Rostam, uliwahi kuongea kuhusu mahakama, ukaidhalilisha mahakama.
Ukasema kwamba hakuna mahakama hapa, mwekezaji yeyote atakayekuja hapa akienda kulalamika pale Kisutu, mtu yeyote anapiga tu simu wap, maamuzi yanabadilishwa pale mahakamani. Wewe Rostam huyo huyo leo unasema kwamba unakisemea Chama cha Mapinduzi. Rostam, una uzoefu wapi mburushi? Una CCM wapi? Mimi nakuomba, narudia, mimi siko na Humphrey Polepole, lakini atakayoyasema leo saa 2 usiku ukae kimya. Ushauri wangu, endelea kuuza gesi zako vizuri sana, pata faida, kuwa mpole na usimsogelee sana Rais Samia Suluhu Hassan. Tuache kama CCM. Nafikiri unanielewa. Vijana wako wameongea na mimi nini na nini, ABCs sitaki hata kuyaongea, lakini be calm bro, na kuheshimu sana. Nilikuheshimu kupitia kwa marehemu Bernard Membe. Naomba niruhusu niendelee kukuheshimu. Iache CCM, endelea na business zako, usitake tuongee mengine. Haya, anaenda kuongea leo jioni nani Humphrey, utayajibu? Utayajibu? Mimi nimekaa pale nilete kahawa na popcorn.
Wajumbe, wajumbe. Wajumbe, naona mmefanya mambo yenu bana. Eh? Wajumbe, naonaje ikifika hii miaka hii, baada ya miaka 5, Yesu watu wa kuchezea kabisa. Sio kabisa. Mimi niliwaambia wale COVID-19 hamna ubabe nyinyi wa kuwapeleka bungeni. Kama sio kupelekwa kwa sababu ya watu fulani, nasi tumeshajua kiongozi fulani aliyekuwa pale akawapeleka kimagendo, alafu baadaye anajidai anakana mbele za watu kwamba sio yeye aliyehusika katika mchakato wa kuwapeleka. Sisi tulishagundua, Tulishagundua hamkujipeleka wenyewe, na kuna pasenti ambayo mlikuwa mnaitoa kwa muhusika. Sasa nimpongeze COVID mmoja tu ambaye ni Halima Mdee. Yeye kaamua bwana, mimi ngoja nibaki na chama langu. Maana nyie ambao mnajidai mnaenda kule kwa wenzetu kwa CCM. CCM ina wenyewe. Nafikiri mmeona mlichokipata. Na hizo ni kura tu za wajumbe. Naona mlichokipata. Nyie hamna ubabe. CCM wanajijua wenyewe. CCM wanajijua wenyewe. Oh, ukiona watu wa CCM wenyewe wanakimbia, Yaani wanafanywa fitina mpaka wenyewe wanakimbia chama chao. Alafu wanajipeleka. Sisi nilikuwa kama ule Bulaya ule. Nilikuwa Chadema kule, nimeenda tu. Huku ndo nyumbani. Asante kwa kufika nyumbani na tumekukaribisha nyumbani. Hii ndio CCM. Na sisi ndio wajumbe wa kamati kuu. Tunachinjia huku huku huku. Poleni sana, poleni sana. Sasa kingine, kuna mzee baba tunakusubiria Chauma. Naona unakuposti posti tu viujumbe vimeme, yani uangalie upepo watu wananipokeaje. We nenda. Wewe nenda. Hey. Alafu tutakutana huko kwenye kura. Tutakutana. Tuwaonyeshe jinsi tunavyochinjaga wasaliti. Wewe chezea sisi wajumbe.
Ujue kabisa marehemu Magufuli mlichokifanya, wewe ni binadamu, damu ya mtu haiendi bure. Useme kwamba nitakuwa nimekufa, kwani nitakuwa najua chochote kinachoendelea. Acheni mawazo ya kuoza.
Na acheni kuua watu, acheni kumaliza watu kabisa. Tunaomba na tunataka, sio tunaomba, tunahitaji na ni lazima, sio ombi. Kufunga funga watu acheni, kuwaua acheni, kuwaua watu, kutekateka watu acheni, acheni kuziba watu midomo, acheni. Tuko mwaka 2025, watu tunapelekeshwa hivi. Hatuko mwaka wa 70. Ndio mngefanya mambo huko miaka 70, huko 70, 80, huko miaka 90. Lakini tuko 2025. Yani 2025. Haiwezekani. Teknoloji ziko hapo. Mnaofanya unaonekana. Hayo mmeyafanya gizani kwa miaka mingi. Na sio kwa mmeanza kuwa leo watu. Siku nyingi, lakini siku za Mungu Bwana. Mungu anakuambia kama kuchoka, anawachoka kaumbua. Kikwete, acha tabia zako za magurupu. Acha kuweka mambo yako ya kipuuzi, magurupu yako ya kila sehemu. Kumpangia mtu afelini, mtu asifelini. Acheni tabia zenu hizo. Na nyie muda wenu utafika. Inaumiza, inakera, inachefua na sio sifa. Mjue kabisa sio sifa. Samia Kikwete, mjue sio sifa. Mambo kutekateka watu, kuwaua watu, kufunga funga watu, hiyo sio sifa. Ni aibu kwa taifa na ni aibu ya nchi ambayo tuna miaka yote amani ya nchi. Nchi zote za majirani zote zinajua. Leo tunaona yanayoendelea. Kwa wewe mwanamke uliyekuja madarakani na kubaka madaraka, ni aibu sana na inachefua mno. Acheni tabia zenu hizo na muendelee kunifollow kwa wingi ili wajue kwamba tumechefukwa sana. Naombeni mpaka mwezi huu ufikishe milioni 1 followers ama zaidi, na ajue kwamba watu wanafollow na wanafuatilia kinachoongeleka. Thank you very much. Omba mahakama Dodoma wamfunge huyo Samia Suluhu Hassan. Amefunguliwa mashtaka kwa kubaka nchi, kwa kuiteka nchi, kwa kuwekea kwenye pressure nchi wananchi wote, kwa kufanya wananchi kama katuni zake. Sisi sio katuni zake. Katuni ni wanaye aliozaa na mume wake na mabwana zake wake na Kikwete. Tanzania sisi si wanawake zake, si wanaume zake, wala sio kwamba sisi watoto wake. Ni national ambayo ina uhuru wake na vyombo vya habari wache vifanye kazi zake. Si utake tu kusifiwa, mama asante, mama asante, mama asante. Ukosolewe na uambiwe na upewe makavu yako. Wewe katuni Samia, wewe msukule Samia, lazima tukwambie bila kukuogopa. Tukuogope wewe nani? Wewe nani? Unajua naishi vipi? Unajua nalala vipi? Nimekula sijala, unajua nimekula sijala? Unajua wajana ni familia yako, sio.
Ndugu zangu wa Tanzania, kwa masikitiko makubwa sana ninapokea taarifa za msiba wa aliyekuwa spika wa bunge Mheshimiwa Job Ndugai. Hakika nimezipokea kwa majonzi sana, kwa sababu juzi tu alikuwa amesimama mheshimiwa huyu katika jimbo lake akijaribu kutetea tena nafasi yake ya ubunge, lakini pia ni mwanasiasa ambaye ni mkongwe na nguli na ameleta mabadiliko makubwa sana katika nyanja nzima ya siasa ya Tanzania. Mengi yataongeleka kipindi hiki, wengine watasema kwamba alitumika katika kuzima siasa au kuua siasa ya Tanzania kipindi cha hayati John Pombe Magufuli, lakini wengine watasema oh, alimnyima mwenzake stahiki zake, akasema kwamba yupo huko anazurura zurura tu na maneno mengi atakuwa akikumbukwa, lakini mimi siyakumbuki hayo. Mimi nakumbuka kwamba aliulizwa swali muhimu sana ambalo hata leo halijawahi kujibiwa. Alisema hivi, hivi ni lini nchi yetu Tanzania itaweza kujitegemea yenyewe bila misaada kutoka nje? Hili swali hata leo hakuna aliyelijibu.
Na limepuuzwa tu. Niseme tu kwamba Mwenyezi Mungu wa mbinguni ilaze mahali pema peponi roho ya Mheshimiwa Job Ndugai.
Hello brothers, kama wewe ni Mtanzania makini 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 kabisa, naongea na wale makini, sio hawa hohehahe. Nisikilize kwa makini sana, kwa sababu wewe ni makini. Mpuuzeni sana mtu anayeitwa Humphrey Polepole, au kwenye codes huwa tunatumia neno slow slow. Anatumika. Mchezo anaofanya Humphrey iliwahi kuchezwa na kina Mabere Marando na Masumbuko Lamwai na nani kipindi hicho. Dola inapotaka kujua maadui zake ni kina nani, una plant watu kama kina slow slow. Kwa hiyo mpuuzieni. Kuna mambo ya msingi ambayo Watanzania wanataka kuyazungumza na kuyajua na kuyafahamu kwa undani. Yeye amekuja ili aweze kuengua baadhi ya watu kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa maana nyingine, CCM inataka kujua walio hai, masapota wanaomuunga mkono Rais Samia Suluhu Hassan na wasiomuunga mkono. Ukikaa nyuma ya Polepole, ujue wewe ni adui wa dola. Ndio maana nimesema kwamba wenye akili timamu mpuuzieni, na sioni kama kuna sababu ya to take consideration to him. Awe tu kama kichaa fulani amepita mbele ya malango yako hapo nini, basi, only like that. Thank you. Bye.
Kuna watu huwa wana tabia ya kudhani kwamba wao ni halali sana kuwa wenye nchi, yani wao ndio wenye nchi au wao ndio wenye eneo fulani, yani hao ni hapo ni kwao. Nataka niwaambie jambo moja. Duniani kila mtu ana haki ya kuwa mwananchi wa sehemu yoyote ile. Yaani hii mipaka iliyochorwa hii isikufanye wewe ukadhani kwamba wewe una uhalali kwamba hapo ndio kwenu. Unakuta kwa mfano labda Tanzania, mtu ana asili ya India, mweupe, ana nywele ndefu, mtu anafikiri huyu sio hapa. Au mtu ana asili ya Arab, mtu anasema huyu anadhani huyu sio hapa. Wewe mweusi mwenye nywele fupi kama za kwangu, nani amekwambia hapo ni kwenu? Hiyo ardhi ni baba yako ndio aliiumba. Hayo maeneo baba yako na mama yako ndio waliyaumba kwamba hiyo nchi ni ya kwako wewe. Kila mtu ana haki ya kuwa popote anakotaka kuishi duniani, ili mradi tu afuate utaratibu. Hakuna mtu mwenye mali ya dunia kwamba hii ni mali yako. Nani amekumilikisha? Umeiumba wewe hiyo nchi, ardhi hiyo ni ya kwako, ya baba yako. Nimeona mahali ndio maana nimeongea hivi. Watu wanasema wewe mbona wewe nini? Yaani hayo mazingira umeyaumba wewe, unajua yametokea wapi? Hiyo mito, milima, sijui mashamba, manini yametokea wapi? Wewe pia nao umekuja ujue hata ulikotokea. Kila mtu ana haki ya kukaa popote anakotaka duniani, ili mradi afuate utaratibu. Na mtu akizaliwa hapo, huyo ni wa hapo. Yaani wewe ukizaliwa hapo, wewe ni wa hapo. Umeelewa? Akili mbovu za kimaskini za kusema wewe ni wa hapa, wewe ni wa huku, wewe ni wa hayo maeneo umeumba wewe.
Nimeona kuna wanyonge eti wanasikitika kifo cha Ndugai, eti sababu ya ile sentensi moja aliongeaga kuhusu nchi kupigwa mnada. Hii imenikumbusha video ya yule kijana ambaye aliongelea Nyerere kusema kwamba wenye nguvu siku zote wanashikamana kumkabili mnyonge, lakini wanyonge hawataki kushikamana Kumkabili mwenye nguvu. Leo wanyonge eti wanakuwa divided, wengine eti wanasikitika Ndugai kafariki, na wengine wanasema kifo ni kifo, aende zake. Yani that's the thing. Wewe mnyonge, Ndugai maisha yake yote, career yake yote, sio miaka 30 na ya siasa, career yake yote ilikuwa ni anafanya kukukandamiza wewe mnyonge. Mpaka leo hii anakufa. Alikuwa ni mgombea ubunge wa CCM ambaye kajipanga kwenda bungeni kupiga meza ili wewe uendelee kupigwa, uendelee kuumia. Leo huko hapo unataka usikitike kwa sababu aliongea sentensi moja. Sentensi ambayo baada ya kuongea alipoona kawaudhi wenye nguvu wenzie, alifanya nini? Aliomba msamaha kama mtoto mdogo. Kama
Kifo ni kifo. Lakini inashangaza kwamba kifo cha ndugu yetu Kibao kimeibua wimbi kubwa, kulaani, kusikitika, kulaumu, kuita serikali ya wauaji, kufanyaje. Hii sio sawa. Kifo ni kifo. Katika hali ya kushangaza.
Shalom Tanzania, shalom watu wa Mungu. Nimejizuia nisiseme, lakini inabidi niseme. Maandiko yanasema piga kelele wala usiache. Nilimuonya Pascal Cassian na nikasema hii klipu ni kwa ajili yake. Sijajua namna alivyochukulia ushauri wangu na maonyo yangu. Of course sio maonyo yangu, ni maonyo ya Mungu. Ila hata sasa ninaomba rehema, Mungu amponye Pascal Cassian. Pascal Cassian, Mungu akuponye usimame tena katika jina la Yesu. Hebu wewe unayenitazama, tafakari pamoja na mimi. Yesu siku moja akasema ya kwamba njia ya upotevuni, njia ya kuendea upotevu ni pana na wanaopita hiyo njia ni wengi. Lakini njia ya kuendea uzima ni njia nyembamba, na hiyo njia imesonga sana, na wanaipita hiyo njia ni wachache, na hao wanaonekana wajinga, lakini kiuhalisia sio wajinga, sio wajinga kabisa, maana wanaenda kwenye uzima. Lakini pia tutafakari hili jambo. Kilichotukuka machoni pa wanadamu kwa Mungu kimekataliwa. Kilichokataliwa na wanadamu Mungu amekikubali. Mungu hawezi kuenenda sawasawa na mawazo na matakwa ya wanadamu. Nimegundua ya kwamba watu wanaomtaka Tundu Lissu awe rais ni wengi sana, wengi sana, wengi sana.